Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwe na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu upendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kati yangu mimi na wewe kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na sakata la Haji Sunday Manara baada ya kuweza kuondoka ndani ya wekundu wa Msimbazi, sasa hivi amekuwa kazi yake ni kuweza kufichua yale yote ambayo alikuwa akiweza kuyatenda wekundu wa Msimbazi, hususan viongozi ambao amekuwa akiendelea kuwashika koo. Hapa nazungumzia CEO Barbara Gonzalez pamoja na mwekezaji wa klabu hiyo, hapa nazungumzia Mo Dewji. Unafahamu kwamba Haji Manara hakuondoka kwa wema pale wekundu wa Msimbazi, huku wao wakidai kwamba Manara ni msaliti na aliweza kuwasaliti baada ya kile kitendo chake cha kuweza kuonekana na viongozi wa Young African siku moja kabla ya mchezo wa kombe la FA ambao ulikutanisha Simba na Yanga pale mkoani Kigoma. Sasa Barbara aliweza kufunguka vitu vingi sana na kudai kwamba Manara anakutana na viongozi wa Yanga ili kuweza kutoa siri za kambi ili kuweza kuhakikisha Simba inaweza kufungwa, na Manara aliweza kulipuka vitu vingi sana. Sasa umeweza kushuhudia Manara sasa hivi akiwa ni green and yellow, hapa nazungumzia njano na kijani, akiweza kuwakilisha wananchi Young African, mabingwa wa kihistoria. Sasa unafahamu kuhusiana na issue ya Luis Jose Miquissone, hapa nakwambia kwamba huyu ni mchezaji wa sasa hivi ni wa zamani, tunaweza kusema ni wa zamani wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, kwa maana tayari ameshaweza kusajiliwa pale kwenye klabu ya Al Ahly, mabingwa hawa wa kihistoria kutoka kule nchini Misri. Hapa nazungumzia Al Ahly. Sasa unafahamu kwamba Al Ahly wameweza kumnunua Luis Jose Miquissone kwa dau la shilingi bilioni 5, bana, mkwanja mrefu sana. Unaambiwa kwamba Miquissone anakuwa analipwa milioni 100 kila mwezi kama sehemu ya mshahara wake, na mtu mmoja akasema kwamba mshahara wa Miquissone pale Al Ahly anaweza kuwalipa wachezaji wote wageni pale Wekundu wa Msimbazi. Sasa kuna watu ambao walikuwa kuna maneno yalikuwa yanazungumzika kwamba Miquissone alikuwa Simba kwa mkopo, kwa hiyo Simba hawajanufaika na sehemu ya uhamisho wa Luis Jose Miquissone, yani kwamba Miquissone hakuwa ni mali ya Simba, Miquissone alikuja Simba kwa mkopo. Sasa watu wakawa wanajiuliza hizi story nani kuweza kupatia ukweli mzima, kwa sababu Haji Manara sasa hivi ndio amekuwa akiweza kuchomoa mafaili ya pale Wekundu wa Msimbazi, na amekuwa akiweza kuwatisha mara nyingi kwa kuambia kwamba mkilipuka basi natoa siri fulani. Sasa Haji Manara ameweza kufichua siri nyingine kuhusiana na Luis Jose Miquissone kwenda Al Ahly. Ni kweli Luis Jose Miquissone alikuwa Simba kwa mkopo au alikuja Simba akisajiliwa kama mchezaji halali kabisa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ambao zile bilioni 5 basi zitaweza kwenda Simba ama ni vipi? Sasa Haji Manara ameweza kufunguka hiyo kitu na kuweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na hilo dau kwamba kweli ni la Simba ama ni la timu ambayo ilitoka Miquissone kuja Simba. Sasa Haji Manara alikwenda kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuandika, akaanza bana, akasema Makolo bana, unafahamu kwamba sasa hivi amewatungia jina lao jipya, anawaita Makorokocho, kwa kifupi ni Makolo. Akaandika Makoro bana, wewe dunia nzima kama mchezaji Miquissone unaweza kumuuza kwa bilioni 5, kwa nini usiweze kuwatangazia watu wako waweze kujua kwamba kweli klabu yako ina thamani ya kuweza kumuuza mchezaji bilioni 5? Unaambiwa kwamba Manara anakuambia kwamba kama amekuja Simba kwa kihalali basi watoke waeleze ukweli, ila ukweli ni kwamba alikuja Simba kwa mkopo, alikuwa sio mali ya Simba. Kwa hiyo umeweza kusikia hicho ambacho amekisema, na mimi nimeweza kukusogezea hapa Winner Media kwamba Miquissone kutoka kwa Haji Manara anasema kwamba Miquissone hakuja Simba kama mali halali, alikuwa ni sehemu ya mkopo. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, unadhani ni mkopo?